日不见，你出落得更加标。
Kaambia la, kumbe umekuja mwenyewe.
那日我们在宝，应该山
Sasa ni vizuri kutulia, maana kutulia kwako ni ishara ya kwamba utabaki hapa siku nyingi. Eti sasa jamaa napendaga mamanzi kaenda kwa kumbatia wote. Nyie sasa natamani kungekuwa na chumba mahali nikawafungie chumbani huko, nijue kitu cha kuwafanya.
何能竟能拥两夫妇和？
Anacheka, anafurahia kweli kweli, anafurahi. Sema mjinga huyu, ingekuwa ni uwezo wangu ningeshamuua saa hizi. Sema pumbavu huyu ananyanyasa watoto wa kike.
王爷，
Wakati huo mzee akaja paka huku Lauduo,
欧阳先生，你可回来了，我们都在等着你呢。
kaambia tumekaa tumekusubiria sana kutaka kujua imekuwaje,
那他酒肆里一个人留在那，
kitabu hakijapatikana. Anasema nilipofika pale tulikutana na mzee mmoja ambaye yule mzee naye ni mojawapo kati ya watu ambao wanaficha kitabu.
上派人去。
Sasa imekuwaje kitabu kisipatikane? Kaambia mfalme Lauduo anawaza. Wakati huo mjomba Lauduo ndo hivi, hii ndo kazi yake. Jamaa yako anapata hasira.
程姑娘，
Yaani wewe binti wewe, harufu yako tu nikiinusa, ya Mungu, wewe mtoto ananukia vizuri wewe. Anageuka kwa huyu. Mungu wangu, jamaa anajitafutia balaa eti. Akia Mungu huwezi amini. Anajitafutia balaa huyu. Akaanza kumnusa binti ya see. Haya.
这位
Haki ya Mungu, natamani nilale kifuani kwako.
娘亲，
Chali yako si anakuja. Mfalme mdogo si akamkuta. Kakutwa na mfalme mdogo huyu. Ataipenda leo. Binti anaangalia anamuona mfalme mdogo. Jamaa anakuja kushtuka. Mfalme mdogo. Chali yako naye anakuja kushangaa.
误会，不是你想的那。
Ha. Kumbe umeshakuja ndugu yangu eh?
有什么误会不误会？
Akamwambia ni vizuri.
不就是个女人吗？
Kwanza umejitahidi sana.
反正我也腻了。
Ulichokifanya ni kwamba umewapiga attachment ya watu.
客兄要是喜欢，
Basi ni jambo jema sana.
哈哈哈哈！
Akaanza kucheka.
小王爷
Si mmeona sasa? Nilijua tu mfalme mdogo atanielewa.
美人
Hawa makunguru walitaka kuleta habari za kijinga hapa.
像是花草香。
Ndio maana nikaamua kuwafanyia hivi.
小王爷喜欢哪一个？先选。
Na sisi tunakaa hapa mimi na wewe tuchague mmoja ambaye anatufaa.
我喜欢脚小。
Akaambia mmoja anayetufaa mimi na wewe au kila mtu achukue kwake. Akaambia mimi nitachukua huyu au wewe chukua huyu. Ako kadogo kadogo niachie mimi. Una uhakika lakini?
你们只要看一眼姑
Sema ndo maana yake. Au kama unamtaka huyo, wewe chukua huyo.
上下，
Manake huyo nimemnusa harufu yake, ananukia vizuri, na huyu pia harufu yake ni nzuri.
如若不信，你可以脱下他的鞋子比比看。
好啊，
Sawa.
我脱这个的，
Jamaa akapita paka hapo mbele.
们比比。
Akimwangalia anasema kama huyu ndio umesema ananifaa, mimi sina shida. Kaenda akafunua mguu kwanza. Jamaa yako anapata hasira kweli kweli. Binti naye anachukia. Sasa huyu anaenda kumsogelea mtoto wa kike akamshika mkono binti. Mfalme mdogo anamwangalia tu, anaona kunguru huyu. Anamgusa manzi yangu bila kujua kama ni manzi yangu huyu. Akatamani kumbusu binti. Hapo ndo mahali alijua kwamba huyu ni nani. Alipigwa beto. Mfalme mdogo waga na hasira za hapa na pale. Chapa beto hapo hapo. Mjomba la udua aka kanacheka ta. Oho. Haya. Walishangaa se. Mfalme mdogo aliamua kumuua Lauduo se. Alimuua Lauduo mdogo. Anacheka kwa hasira Lauduo mdogo ase.
我欧阳可总
Akaambia unafikiri mjomba wangu atakuacha?
想不到，
Yaani mjomba wangu atakuvimbia kama chura. Utaamini. Jifanya mjanja eh?
严可，我是你，
Mfalme mdogo, unanisaliti, unanigeuka.
是你至于吗？
Na unanigeuka bila kujua nini kitakuta. Kwa mjinga wewe.
如果我连我自己，
Nimesema nitamuua fara yote atakayemsogelea manzi yangu. Sawa? Mtu yote ambaye atamsogelea demu wangu niliahidi kumuua.
这么短，
Piga beto nyingine. Hey. Alimchobeka. Alimchobeka za kutosha. Wao wanaona ndo kazi yake. Huyu anasema wow. Wow, kamchobeka yani akahakikisha kabisa kwamba amempiga beto za kutosha.
Isha. Sasa vuta kisu, kisu kinakatalia hapo, kaona haina haja. Kile kisu akakiacha hapo.
欧阳克死了。
Anasema huyu mfalme mdogo kuchoma watu visu ndio tabia yake.
你真的觉得杨康是因为穆姐姐才杀欧阳克的吗？
Akaambia lakini kipindi hichi atakuwa amejipalia makaa ya moto.
我总觉得哪里不对，但是就是说不出来。
Sasa tufanyaje? Binti anasema sisi hatuna jambo la kufanya zaidi ya kutulia hapa ndani. Kawatoa attachment ya watu wote.
今日之事，多谢仗义相救。
Bwana nashukuru sana. Bila wewe pengine ingekuwa hatari kwa upande wetu.
老家，
Sasa mtenzetu hawa akaamua kuondoka zao. Uko salama?
没事吧？
Kama uko sawa?
没事。
Akasema sawa, mimi niko fresh. Kabinti kakaangalia kaka kichaa akasema mjinga huyo anataka kunichezea manzi yangu mimi. Nishasema mtu yoyote atakaye kugusa hata unywele, hata unyayo tu naua.
放心，不会再有人伤害你了。
Na ndivyo nilivyoweza kuahidi katika maisha yangu. Kwa hiyo usijali, naua kwa ajili yako.
你怎么会来这儿？
Niko tayari kufa na niko tayari kuua mtu yoyote kwa ajili yako mpenzi.
没想到，
Akambeba sawa, mimi nimeelewa.
啊，你等我一下，找地方把它埋了。
Lakini sasa hebu tufanye kitu kimoja. Ngoja. Jamaa alipoangalia aliona kitu. Hula uduo. Kuna kitu alikuwa anaficha.
我们走吧。
不是要埋了他吗？
Sasa akaambia mtangulia nje. Au twende, twenzetu. Wakaamua kuondoka zao haraka haraka. Wao wanasepa haraka haraka, kile kisu kiko pale pale. Sasa kichaa akawa anaishia. Akaenda akachukua ile fimbo, akawa anawafuata. Nisubirini, nisubirini. Oh, kachukua fimbo yake tena.
怎么把他？
Kachukua fimbo yangu mjinga.
他也许是想玩玩而已。
Mungu wangu. Sasa kama kachukua fimbo itakuwa ni hatari.
那是师傅最重要的东西了。
Anasema lakini ni fimbo ya mwalimu.
等我们把他拿回。
Ishara hiyo ni kwamba walipewa na mwalimu Mzee Mahmudu Saeki. Sasa haijulikani hata Mzee Mahmudu Saeki yenyewe yuko wapi baada ya kupigwa ile sumu. Wakati anaondoka akaitwa akamwambia, hey, shika hii, shika. Hii nakupa wewe, kamata, itakusaidia. Akamwambia wewe nini wewe?
你刚才看见？
Shaku anambia nimekupa hii zawadi. Kamkamata Shaku.
我靠，你别！
Anambia tafadhali muache huyu ni kichaa. Akamwambia kichaa wapi huyu? Niachie sasa, unaninyonga unaniumiza bana. Ah!
他是个傻。
Binti anambia muachie Shaku. Anamjua kama Shaku ni kichaa. Wewe ni boya nini? Pumbavu. Shaku akasepa zake. Lakini kapewa hii fimbo. Yeye hakujua hii fimbo ina kazi gani. Binti kabakia ndani, maskini ya Mungu.
你说杨康，
Anasema Shaku ameondoka na fimbo.
他为什么不把尸体埋？
Sasa itakuwaje kama Shaku ameondoka na fimbo?
是啊，我也想不明白。
Anaambia Rongori. Sasa unafikiri kwamba utafanya? Mara ghafla Lauduo anaingia se.
欧阳锋，
Lauduo.
克尔，
Kar. Anamuita Kangar. Anakuja kucheki, anakuta mjomba wake amepigwa betu za tumbo za kutosha. Yaani tayari saa nyingi. Saa nyingi kweli kweli, yani kaisha pigwa beto za kutosha tumboni. Sai, akachomoa kile kisu. Sasa anazuia damu, utazuia damu mpaka lini?
你可别吓唬爹。
Kari tafadhali. Sasa atafanyaje? Anahangaika kutafuta staili za chura, za kujaribu kumtibu mjomba wake, anaona hapana, amtoe pale aondoke naye, yani amchukue pale akamtafutie namna ya kumtibu mjomba wake. Akaja akamweka hapa. Sasa anaamua kutumia staili zote. Piga piga na wewe. Gusa gusa na wewe. Gusa hapa labda utashtua mapigo moyo wewe. Israeli kashapita na roho ya mtu wewe saa ngapi? Hangaika, piga hata makofi wewe amke. Piga piga na wewe. Mzee Lauduo. Lauduo alilia sana sei.
谁干的？
Hakujua kitu gani ambacho atakifanya.
谁干的？
Anasema sasa kama
是谁杀的？
hata kama utaondoka ukaniacha mimi katika hali kama hii, unafikiri mimi nitaishi vipi?
告诉你，
Mjomba wangu, sikuwa na mjomba yoyote. Yako mambo ambayo sikukwambia. Wewe ni mtoto wangu. Akamwambia eh? Wakashangaa, ina maana kumbe huyo Charlie alikuwa baba yake ni Lauduo. Ila Lauduo alinyamazaga siku zote hakutaka kumwambia kama yeye ndo baba yake mzazi. Yeye alimlea akiwa anasema kwamba ni mjomba wake siku zote. Lakini kumbe yeye ndo alikuwa baba yake, ila kulikuwa kuna sababu ya yeye kuficha kuto kumwambia kwamba yeye ndo baba yake na mzazi na Uchali.
Laudu alichanganyikiwa se. Akaanza kucheka mzee. Hiyo kicheko yake ni bonge ya kimbunga inatokea se. Cheka kwa hasira mzee, ni uchungu huo. Lauduo. Mambo hayo. Kazi jua kazi. Aise. Balaa kweli kweli. Alipiga kelele namna hiyo. Mzee akaangalia kisu. Kile kisu Gaojin. Kisu kimeandikwa Gaojin ase.
国际，
Gaojin.
我一定要
Huyu mjinga huyu.
杀了
Kumbe ujafa. Umekuja kumuua kijana wangu. Mzee akajua alomuulia kijana wake ni Gaojin, kwa sababu kisu kimeandikwa Gaojin.
他到底为什么要这么做？
Anasema utafanyaje? Ina maana kisu hichi kimeandikwa Gaojin.
老毒物的事，
Anasema ndio, Laudu amejua wewe ndio umemuua mjomba wake.
你又平白无故。
Kwa hiyo ina maana yule jamaa hatakuwa hatarini. Atakayekuwa hatarini kwa ajili ya Lauduo ni wewe. Lauduo alikwenda kufanya mazishi ya mjomba wake, alikwenda kumchoma moto kama baniani.
可儿，
Anasema Kangari,
你就这么走了，
usifikiri kwamba nimefurahia na nimeridhika eti wewe kuniacha katika hii dunia.
你还没有叫我一声，
Haitajalisha itakosti muda au itakosti nafasi kiasi gani. Haitajalisha kwamba itakosti nguvu kiasi gani, lakini lazima nihakikishe nalipa kwa kile ambacho amekifanya huyu mtu aliyefanyia kitu hiki juu yako.
所以没有。可儿呀，
Na kutegemea mwanangu, huko unakoelekea ukapumzike kwa amani, lakini huku nilipo duniani
我早就该。
nitafanya kila namna kuhakikisha kwamba nampata huyo kunguru lana sumaka huyo aliosababisha kifo chako, na nitahakikisha namuua. Alicheka kwa hasira, anafanya maombi Lauduo, bwana chura huyu. Naam. Aise, alilia sana mnyama wanamuita Lauduo, toa machozi kweli kweli. Mjomba wake alikuwa pekee huyo mjomba wake, lakini ni mwanae, ila sisi tulimzoea kama mjomba, yeye alizidi kumfanya kuwa kama mjomba wake. Kuna siri ambayo alificha ndani yake mnyama bwana Lauduo. Sasa siku iliyofuata mtaani huku, mfalme mdogo pamoja na binti yule waliondoka, lakini mfalme mdogo alikuwa ameshikilia hiyo fimbo. Hao vijana walivyoiona hiyo fimbo wakaanza kumpigia magoti mfalme mdogo wakiwa wanampa heshima. Sasa mfalme mdogo alikuwa anajua hao watu wanampigia magoti wanampa heshima. Maana mwingine kaja anampigia magoti, wengine wanampa heshima. Wameshikilia vifimbo. Wakashangaa, wanazidi kuongezeka, mzee wanampigia magoti, wanampa heshima. Kwa nini? Yeye mwenyewe anashindwa kuelewa bwana mdogo. Akajua hii fimbo nilokuwa nayo ndio inanipa heshima. Akaona kumbe basi na pretend kuwa mwalimu sasa. Watu wanamuogopa, wanamfuata nyuma, anambia ndo huyu, ndo yeye. Kwa hiyo ina maana kama mwalimu hayupo, yeyote atakayekuwa na hiyo fimbo ndiye atakayepewa heshima.
二位兄台，
Akaambia basi ni vizuri, nashukuru kwa kuwa mmeniona.
听弟兄们说，到了帮助，
Anasema master yuko wapi? Tuliambiwa kwamba atakayekuwa na hii fimbo ndiye atakayekuwa mwalimu wetu, yani ndiye atakayekuwa kiongozi kwa upande wetu.
咱们少侠。
Anasema misheni mbalimbali ambazo tulikuwa tunazifanya, mambo mengine yamefeli na mengine yamekwenda vizuri.
二位兄台，殿下
Anasema msijali, baada ya mimi kupumzika tutakaa tutaongea.
法杖
Anasema fimbo aliyokuwa nayo ni fimbo ambayo inapewa heshima katika mji wetu kuliko kitu chochote. Anasema mimi ni mwanafunzi wa mzee Mamudu Saeki.
越州大会
Basi nashukuru sana, kama ni mwanafunzi pendwa ni jambo jema.
寻找帮
Jamaa kajipa cheo tayari, mwanafunzi pendwa.
东路简章。
Mwanafunzi pendwa pekee ndo anaweza kupewa fimbo, na ndio maana machali wote wana fimbo za kawaida tu.
哦，我们 一年会
Wao ni wanafunzi wa mzee Mamudu Saeki inaonekana, lakini pia wao ni watu ambao wanatumia fimbo hizi vizuri sana.
弟子都会聚集在君山之顶，教诲。
Kwa hiyo wako tayari kumpatia heshima yoyote ama kumpatia heshima kwa namna moja ama nyingine, kama vile ambavyo mzee Mamudu Saeki alivyoweza kuamua kutoa heshima hii.
重要的是，少侠打算何时启程？
Basi watampa ushirikiano.
我等
Anasema sisi ndo tunawaongoza vijana wengine wadogo wadogo ambao wako hapa wote.
长老他们。
Kwa hiyo wala msipate shida, kama sawa.
我现在我手头上还有点别的事儿需要去。
Wala msio na wasiwasi wowote. Mimi nipo kwa ajili yenu na kama kuna chochote mtaniripotia mimi. Sawa? Akawapa heshima binti, lakini hajapenda hicho kitendo. Jamaa naona la, hii kumbe tokeni. Sikujua kumbe hii heshima. Jamaa anapendaga kuheshimiwa huyu laana huyu. Vipi umechukia? Anaambia hapana. Dadeki. Kaja huku na hii fimbo. Baba kaja anashangaa vipi?
事情办妥，
Anasema baba, nimepata heshima kubwa kwanza. Ha? Sawa.
手上拿的
Na hii fimbo ya nini?
这是丐帮的法，
Anasema hii ni fimbo ambayo ni tokeni kubwa, yani fimbo ni fimbo ya magic.
所有的乞丐，
Anasema fimbo hii utakapopita katika kila mitaa unapewa heshima kwa kuonekana uko chini mzee Mahmud. Akamwambia safi, hii kamata mwanangu.
丐帮，我们大金的地
Anasema mwanangu, unajua unavyokuwa wewe unapewa heshima mitaani inanipa faraja na furaha.
就可在丐帮
Hii tutaitumia kama tokeni ya kuchukua miji mingine yote kwa sababu tunahitaji kupata zile falme sita zote.
我们的好师傅对，
Lakini unapokuwa na hiyo fimbo kuna heshima unapewa kwa sababu mzee Mahmud Saiki ni moja kati ya wale mashujaa wakubwa ambao walikuwepo katika dunia hii.
要不要跟丐帮仇？
Sasa anasema hivi.
这么看来，这丐帮帮主之位，
Anasema ya kwamba takachokifanya kitakuwa ni kitu sahihi katika hili.
不过康儿，
Akaambia kwa sababu wewe ni mtoto wangu, basi hiyo fimbo utabaki nayo.
来，疯子送给你，
Baki na wewe hiyo nayo hiyo fimbo uitumie.
竟然还有这样的事情，看来是天助我大金啊！啊，哈哈哈哈哈！
Mzee anacheka kwa sababu tayari mambo yameshaanza kukaa mkao. Anasema ndio, sawa kabisa.
对，等欧阳锋回来，我就拜他为师。
Baba,
不可操之过急。
michakato imekuwaje? Anasema Laudu alikuja paka hapa, lakini ameelekea kumcheki mjomba wake kuangalia ni kitu gani ambacho kitatokea.
现在欧阳锋肯定一定会趁
Jamaa akaona balaa liko hapa.
提出，万一引起他的怀疑，
Lakini naye pia hajafanikiwa kukipata kitabu kwa sababu naye ana wasiwasi kuna sehemu kitabu kitakuwa.
定会提。好，
Kaambiwa sawa. Sasa majira haya binti alikuwa anatengeneza chai. Mara mfalme anaingia. Anapoingia hapa kamkuta binti yuko hapo ndani.
穆姑娘，你在我的房，
Kaambia vipi, kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea?
阿康说您连日
Akaambia pana, nilikuwa najaribu kuandaa chochote kwa ajili yako.
些鲜花，安神醒脑之功，先给您泡茶喝。
Kuna viungo viko pia vya chai.
怎么忽然想起来王炮？
Chukua viungo, anaweka. Sema ni vizuri kwa sababu mtoto wa kike ndo kazi yake.
哈哈哈哈哈！
Mfalme anacheka. Huyu ni mkwe bana.
是越来越体贴了。我家康儿能够娶到穆姑娘，那是我家康儿的。
Anasema kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaandaa chai, kinywaji kizuri, basi ni vizuri.
真是过奖了，
不过呢，你现在有孕在身，以后要照顾好身体，这些事情让下人办。
Kwanza sasa hivi mfalme anasikia furaha sana kuona mtoto wake amefika katika nafasi nzuri kwa sababu mwanae anapewa heshima mitaani.
可香了。
Kama basi mfalme, chai hapa kwa ajili yako. Mfalme naye ni mtu mwenye mashwata, anainusa kwanza kimtindo.
嗯，这的确是
Basi ni chai yenye ladha inaonekana.
好啊。
Sawa? Akuinywa akaiweka pembeni. Binti akajiuliza sana, labda mfalme amwamini.
穆姑娘还有，
Kama vipi? Mbona umekuwa mpole?
嗯。
Basi sawa, kampa heshima mfalme. Binti akageuka kuondoka zake. Naangalia, je, mfalme atakunywa ile chai? Mfalme akaicheki chai akaona, mtoto wa kike ananiona mimi dandara eh. Binti akasepa zake, akaja paka huku. Lakini kidogo tu angeweka kitu katika ile chai, lakini mfalme akawa tayari amekwisha kufika.
他都担心有毒，
Akawa anajiuliza, ila aniona?
幸好
Kama aliniona wakati nataka kufanya kitu, unafikiri atakuwa amenifikiriaje? Nini kitakachoweza kunikuta? Binti akawaza sana. Kumbuka yote ipo katika episodi, wanasema kwamba ni episodi ya 67 katika picha safi kabisa. Wanaita Heroes 2017, mashujaa mwaka 2017. Twende katika episode ya 68 sasa. Mitamboni na jifalme la kwanza yenye vidole 6 Tanzania, mavidole DJ Six Fingers in the building, the 1 and 2. Kama kawa tena ni kupitia 0753657787 kujipatia season kwa njia ya mtandao na hata pia kujipatia popote pale ulipo duniani. Kwa malipo kidogo tu, au sio? DJ Six Fingers, mavidole, mnyama unyamani, the king Of Fingers. 68 hii hapa.